Pamoja na changamoto zote, weka nguvu zako hapa. Disemba kituo hiki kianze kutoa huduma, hata kama ni huduma ya OPD, ili huduma zianze. Ningetamani zote Disemba zianze, lakini kama bado patakuwa na changamoto ndogo ndogo, angalau nini ianze kufanya kazi OPD.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Patrick Mwalunenge wameelezea dhamira ya serikali katika kuwahudumia wananchi.
Niwaambieni tu kwamba sio hapa tu Masoko hiki kituo kinajengwa, maeneo ni mengi ambako kituo cha afya kimejengwa. Kwa hiyo lakini pia kuna maeneo ambayo Watanzania walikuwa badala ya wanafunzi kusubiri madarasa, sasa hivi madarasa yanasubiri wanafunzi.
Daktari Rais Samia Suluhu Hassan amejua shida mliokuwa naipata wana Masoko, kina mama wa Masoko, jinsi gani mmekuwa na shida wakati wa kujifungua. Ndio maana kwa makusudi ameleta hapa shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuwatengenezea hichi kituo cha afya ili muweze kujifungua watoto wenu hapa salama.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa kata Masoko wameishukuru serikali kwa ujenzi wa kituo hicho na kuelezea changamoto walizokuwa wakikabiliana nazo wakati wa kufuata huduma za afya.
Watoto wetu wapo wanaojifungua wanaenda muda mrefu, yani kitambo mpaka mnaita pikipiki usiku, hata wa pikipiki wanakataa, wanasema sisi ni usiku, na gharama wanayokupimia watakapokupeleka kwenye huduma unashindwa hata ufanyeje.
Kina mama wengi walikuwa wanaenda kupata huduma mbali, hasa ukija kuangalia miundombinu barabara ilikuwa sio rafiki, wakina mama wengi walikuwa wanajifungulia barabarani, kwenye mito, lakini kwa hii huduma itakuja kutusaidia, wakina mama watakuwa wanapata huduma sehemu ambayo ni karibu.